Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu amenitendea mengi sana. Ni mengi, yani hata nikianza kushuhudia hata kuanzia asubuhi hadi jioni sitomaliza.
Moja tu, moja tu ambayo amefanya karibuni.
Mtumishi, nilikupigia simu saa 6:03 leo usiku. Nikakupigia simu nikakwambia mtoto analia, hataki kuniangalia. Yaani mtoto akawa
Nipata kesi hiyo. Machozi yako uliowahi kulia ambayo yamelilia ndani leo yatajibiwa. Kidonda ambacho kimechimbika leo kitawekwa dawa na kitakauka. Mtoto hataki kuangalia na alikuwa analia kweli.
Yaani nimeingia kwenda kulala saa 4. Kabla ya kwenda kulala nikawa nimeomba kwanza. Nilipomaliza maombi ndio mtumishi.
Mtoto mwenyewe ndio huyo. Yeye alikuwa anapiga yewe.
Ndio. Sasa nilipoingia tu kitandani nikashangaa.
Nataka focus ya akili yako kama mwanadamu miaka yote, si ungechoka? We mwenyewe unachoka ukiombwa hata 500 kila siku. Alafu mtu anakupigia simu anakuambia samahani kwa kukusumbua. Naambia we ongea, ni halali yako. Kuna vitu vyako vimewekwa ndani yangu, nataka nikupe. We mwenyewe ni mchoyo hata wa makofi hapa, mchoyo. Ni mchoyo. We mwenyewe ni mchoyo wa furaha. Hiyo ndio utatendea watu. Pigia makofi Yesu ya juu. Makofi ya juu. Leo nataka nifungue fahamu zako. Unajua huwezi kumtengeneza Mungu moyoni bila kuanza kumfanya mkubwa hapa nje. Nasema mpe Yesu utukufu. Hey, ni ngumu, mpe Yesu utukufu. Na amewahi kukasirika akasema kama hamtaki kunipigia makofi hata haya mawe. Amewahi kuzungumza kitu kama hicho kwenye maandiko au hajawahi? Wewe sio jiwe, mpe Yesu utukufu. Twende na mtoto wako. Akanyamaza.
Ndio mtumishi, mtoto alilia kuanzia hiyo saa 4 mpaka ile saa 6 napokupigia simu. Ilikuwa saa 6:03, yaani nikaangalia kabisa sasa mtoto amelia mpaka sauti inaanza kukatika. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Tumeomba na mume wangu mpaka nikasema hapa inabidi tu nichukue imani ya kumpigia mtumishi.
Mume yuko wapi leo?
Yuko pale.
Hebu nikuone bwana. Ukome kidogo na wewe.
Kwa hiyo mtoto akawa anamng'ang'ania baba yake tu, mtoto hanitaki mimi, akiniangalia usoni.
Alafu ikawa chain, ikawa chain. Kuna mtu mmoja alikuwa amezaa mapacha. Ghafla nikapita karibu na nyumba yake. Ni rafiki ya mama. Watoto wanalia kama nini. Unajua walishangaa. Nikamwambia leta nguo ya mtoto. Nikafanya nenda peleka huko chumbani. Alipopeleka, unajua walishangaa, watoto wote wakaamka. Wakitegemea kwamba wanalia. Watoto wamenyamaza. Yule, kwa hiyo mtoto akanyamaza, ndio nilivyokuelekeza.
Kanielekeza mtumishi nichukue maji, kweli nikafanya hivyo, mtoto akatulia. Sasa yale maji mtumishi nikawa nimechukua nikawa nimenawia uso. Baada ya hapo tukawa tumelala, mtoto akawa amenyamaza akakubali kunyonya. Nikachukuliwa na usingizi, yani nikapata usingizi ghafla. Baada ya hapo nikawa naonyeshwa kama paka ameingia ndani, alafu nikawa namwagia yale maji ambayo nielekeza niyaombee. Sasa yule paka nilipokuwa namwagia yale maji, eti ghafla akabadilika kuwa huyo mtoto wangu tena.
Mtoto akabadilika kuwa paka.
Yaani yule paka akabadilika kuwa yule mtoto.
Hebu sema mtoto wangu si paka.
Mtoto wangu sio paka.
Sema napingana na shetani.
Napingana na shetani.
Mtoto wangu ni original.
Mtoto wangu ni original.
Shetani ufe.
Shetani ufe.
Paka afe. Hebu nikusaidie. Hebu pingana na ndoto za ajabu. Sema shetani niache nimuone Yesu. Nataka kuonana naye leo. Hey! Hey!
Ufe. 1, 2, 3. Amen. Amen.
Kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama si hii madhabahu singefikia hapa. Majaribu niliyokuwa ambayo nimeanza kupitia mwezi wa 9 mpaka sasa hivi mwezi wa 7. Kweli madhabahu namshukuru sana, yaani atulinde sisi pamoja na kanisa nzima pamoja na mtumishi na familia yake. Namshukuru.
Hallelujah. Amen.
Maisha ya Yesu kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii na mtumishi wake. Na ninawaasa waumini wote, kila anachokisema mtumishi ukifuata. Hata kama ikikuingiza hiyo hiyo, hebu tulia na Mungu, lazima kitakusaidia tu. Nilipata shida kwenye familia yangu, tuseme kuanzia niolewe, nina vita. Nimekimbia kwenye makanisa, nilimuona Mungu, nikafika mahali nikakata tamaa kabisa. Nikataka hata kukimbia kwenye hiyo familia. Nikiwaangalia watoto wangu nikaona hapana, haiwezekani, acha tu nikaze mwendo. Vita hiyo ikaendelea mpaka mama mkwe alipofariki, ndio nilishangaa. Watu ambao nilikuwa siwaoni hata kwenye hiyo familia walijitokeza wakataka kuninyang'anya shamba la watoto wangu. Nikafika mahali nikakata tamaa, nikataka kuachia hilo shamba. Nilipomshirikisha tu mtumishi wa Mungu, mambo yote yakawa sawa.
Hapo mahali ulipokata tamaa, Yesu anaanzia pale pale. Kuna mtu umekata tamaa kwamba habadiliki. Umekata tamaa, unaona kama tabia yake ndio hiyo, ni ya kuvuta bangi, ni ya kulewa na kuchukua wanawake. Sikiliza, katikati ya jalala Yesu anashuka. Angalia, alienda makaburini kumfuata kichaa. Makaburi yana bei jamani, makaburi yana bei, lakini Yesu alienda makaburini. Leo anakwenda kuchukua mali zako makaburini. Laiti ungejua, laiti ungejua. Anaenda kuchukua uhai wa watoto wako makaburini. Mauti haitafuata familia yako tena. Umefinyiliwa mpaka unaongea mwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie, mtoto wa kwanza kanyang'anywa haki, mtoto wa pili kanyang'anywa haki, mtoto wa tatu mpaka wa nne mpaka wa tano mpaka 10. Umebaki mwenyewe. Sikia, naongea na wewe. Una uwezo wa kukomboa mali za hao watoto wote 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 wote. Wao wanakuja kwa jina la wachawi wa Tanga. Wao wanakuja kwa jina la wachawi wa Kimasai. Wao wanakuja kwa jina la wazee wa ukoo. Lakini sisi tunakujia kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi ya Israel uliowadharau. Wao wanatamba na magari ya kifahari ya kina Farao, lakini yote ghafla yatakuwa sio magari. Nyama ya Farao, nikikuuliza, unajua nani alikula nyama ya Farao? Nani alikula? Eh? Eh? Ah, jamani amniambii nani alikula?
Samaki wa baharini. Ngoja nikutazamishe kidogo ili uelewe mahali gani naenda leo. Farao alivyokuwa akikaa kwenye kiti kile cha kunesanesa, nani aliamini kwamba ataliwa nyama yake? Na nani aliamini? Mungu ni Mungu. Nyama ya Farao mfalme ambaye alikataa kuwaheshimu Waisraeli aliheshimiwa na mamba, aliheshimiwa na samaki. Alikufa kifo cha aibu sana, hakuguswa na mtu. Ni Mungu peke yake aliyemaliza, ni Mungu peke yake. Ndio
Walipoona eneo lile liko mikononi mwangu, wakaingia juu chini tena, wakaweka vikao kwa siri, wamefunga njia.
njia ya shamba yako. Sasa unaogopa nini? Na leo ndio unaongelea.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu mahubiri ya kuanzia asubuhi ni ya kwangu, na namshukuru Mungu sana kwa sababu ataenda kutenda leo.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Mtumishi, mimi namshukuru Mungu mtoto yule
Leo ni leo, hilo jambo lako lazima tulipindue. Tuende.
Maisha ya Yesu.
Amen.
Pia namshukuru Mungu mtumishi, nyumbani walikuwa wanakufa sana, kila Ijumaa tunazika. Mtumishi, nashukuru ulinielekeza, sasa hivi nimetulia kabisa.
Wewe kwenu walikuwa wanakufa, lakini huwezi ukasema kuna kitu Mungu amefanya. Huwezi. Walikuwa wanakufa mpaka wamekuja wote hapa. Nikamwambia we nenda kaniletee kondoo mzuri, leta hapa. Kifo, sadaka ya kuteketezwa. Ikishateketezwa nani atateketea tena? Kanuni. Shida ya mwanadamu, kuna vitu vimejaa kwenye kichwa. Kichwa, sio moyo, kichwa. Unastahili kufikiri kwamba ni nani amekupa uwezo wa kutafuta pesa? Nani alikamata hao watu uliowapatia pesa? Nani alikupa ubroka wa kuuza shamba? Nani alimwagiza Mama Samia aache jina lako? Anaweza akasemeshwa ukafutwa asubuhi. Asubuhi haupo kwenye payroll. Nani alimwambia channel akupe 500? Watu sasa hawafi. Na nataka niseme hata kwenu hawatakufa. Ndio maana nilisema hivi, una jambo moja kubwa ambalo tukilifungua tukiweka kwenye carpet. Kwa mfano watu 20 wamekufa, wanajaa hapa. Au 100 wamekufa kwenu. Kutoka wewe haunijui au hujazaliwa, watu wangapi wamekufa kienyeji? Wengi. Anasema ukitii utakula mema. Wangapi watatii? Unakula mema? Mema huku sijui mema ya nchi. Kuna jambo unalo, hata kupiga makofi kunisikiliza ni kazi. Liachie hilo jambo. Na umeteseka nalo linakutesa. Hata wakati mwingine ukikaa kwenye ice unashtuka na kuvibrate. Leo tunamalizana.
Jumapili ya wiki mbili zilizopita, nakumbuka mtumishi ulisema
Umesikia hiyo? Wangapi wana wafanyakazi? Wangapi wanatamani kuwa na wafanyakazi? Utafanya mwenyewe. Wangapi wanatamani kuwa na wafanyakazi? Nataka nifungue hiyo njia. Unajua na kufungulia kamradi kwanza, alafu kanaanza kuwakawaka. Ila nahitaji huku pawe pazima huku. Shika hapa. Hapa pawe pazima. Hapa ndio patasimamia watu. Sio roho. Hapa ndio patasimamia watu. Hapa ndio pataingiza hela hapa. Hapa ndio patasemeshwa vitu vifunguke hapa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi una wafanyakazi wangapi?
Mtumishi, bado ndo ninaelezea. Baada ya kutoka hapa, yani mambo yani iligeuka ikawa mbaya mpaka nikarudi nyuma nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa haya yanayoendelea. Mungu, ninaomba na mimi unipe mradi wangu. Tukakaa siku ya Alhamisi, ukaja hapa mtumishi, ukasema tumshukuru Mungu kwa yale ambayo tunayoyapitia, na ukatuambia tuchukue jiwe moja pigie
Jiwe Ebeneza. Kuna watu niliwaambia wachukue jiwe Ebeneza, hata sasa eh? Ila uchukue ukiwa na elimu ya Mungu ndani. Kama una elimu ya Mungu haifanyi kitu chochote. Haleluya. Hilo jiwe linabeba nyumba, linabeba kiwanda, linabeba nini, linabeba everything.
Basi nilipotoka hapa nikaenda kufanya kama vile ulivyotuelekeza. Ikafika Jumapili, mahubiri yakawa yale yale, tuendelee kushukuru na tufunge siku 7 tukiwa tunashukuru kwa ajili ya mambo yanayopitia. Jumatatu sasa mtumishi, ndo nikapigiwa simu niende nikachukue hiyo mashine.
Mashine ya nini? Yaani angalia, akasema mambo yakawa mabaya. Angalia yanavyokuwa mabaya, Mungu yuko pale pale, Mungu yuko pale pale. Piga makofi, Mungu yuko hapo hapo. Mwambie mwenzako kanuni. Ukachukua mashine?
Ni mashine ya kuzalisha chakula cha kuku.
Nani umenunua?
Sijanunua mtumishi. Yaani hata sikuwa na hilo wazo. Namshukuru Mungu pia unafundishaga ufahamu, maarifa. Yaani ninamshukuru Mungu kwa sababu hapo.
Shika hapa. Shika hapa.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mtumishi, mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea makubwa sana. Nakumbuka miaka 5 iliyopita nilikuwa nimejenga nyumba sijaikamilisha. Mtu mmoja kaja akaanzisha kiwanda jirani yangu, akahifadhi vitu vyake pale kwenye nyumba yangu. Mwisho wa siku akanihamasisha kwamba nimalize nyumba nihamie pale. Nikamwambia sina maji, akasema maji ninayo, utakuwa unachota hapa kwangu. Basi nimechota hapo kwake kwa muda fulani, lakini huyo huyo akaleta CCTV akapiga marufuku watu kuchota maji pale kwake. Sasa la ajabu, wiki hiyo hiyo nikapata hela ya kwenda kulipia jeshini kwa ajili ya maji.
Lakini sasa shukuru Mungu kwa kupewa maji na kutandikwa. Kwa nini? Shida iko wapi? Watu wanaogopa na inakuwa story kwamba alinipa lakini amenitandika. Wewe ulitakaje unywe bila kutandikwa? Lini utapata hela ya kwenda jeshini wewe?
Basi mtumishi, nikawa nimelipia maji lakini siwezi kuyasafirisha kwa sababu yalihitaji rola 13, kilomita karibu 2 kutoka kule kwenye chanzo. Nikawa nimetulia. Nilikuwa Pata bomba nzuri tu, laini nzuri iliyokuwa ya shule ya Moita. Baada ya wiki chache yule mwanajeshi akaja akaliuza kwa tajiri mmoja kwa bei kubwa sana lile bomba alilokuwa amenipatia. Basi mimi nikavumilia. Nimekuja kupata hela niweke rola hata 4 5, nakuta limeshauzwa. Nikaweka pale, nikaishia njiani, nikakaa muda kwa sababu rola ni gharama, kuchimba ni gharama.
Kwa hiyo uliweka ikaja ikaishia haijafika.
Haikufika.
Lakini ni hatua.
Niweka rola.
Lakini ni hatua. Sema kwa imani nitashinda.
Basi mtumishi, juzi juzi nikasema sasa nimechoka, ninalipia maji karibu kila siku kwa bei kubwa sana. Basi nikasema sasa natoa sadaka ya maumivu sana hapa.
Na leo ndio hivyo sasa, sadaka ya maumivu.
Nikatoa sadaka, nikafikia wakati huo natoa sadaka, hata gari yangu haitembei, haina tairi, ni bovu, lakini nikasema naitoa hii kwa sababu nataka pesa.
Sema mama Mserepta. Amjasema. Amjasema. Unga peke yake ulitengeneza muujiza. Wangapi wanaamini itatengeneza leo?
Basi mtumishi, siku hiyo nimetoa sadaka, kesho yake nikaona niko kwenye listi ya watu wanaolipwa madeni ya miaka mingi sana ambao walikuwa.
Watu hamjasikia. Unajua wewe unasema mimi sina madeni. Kuna watu wameagizwa kukuletea pesa. Hakuna nguvu ya kuwasukuma waje. Hakuna nguvu ya kuwasukuma waje. Kuna marafiki umepotezana nao miaka. Kuna walioko Ulaya wamekusahau. Kuna walioko Kenya, kuna walioko Dar es Salaam, kuna walioko mbele ya Arusha wamekusahau. Bwana anakwenda kuwakumbusha kwamba huyu mtu yupo, yupo. Na Mungu ni Mungu, hafananishwi. Atamjibu huyu kwa njia ya mshahara, atamjibu huyu kwa njia ya rafiki, atamjibu huyu kwa njia ya mfadhili, atamjibu huyu kwa njia ya ndugu yake.
Basi mtumishi, nikashangaa kweli, kwa sababu ilikuwa sasa ni mara ya pili na toa sadaka kwa matumaini makubwa, na yani haipiti masaa 24. Nakumbuka siku za nyuma nimehubiri tu hapa, nilitoa sadaka ukasema kila anayedaiwa anayedai atalipwa. Asubuhi saa 4 napigiwa simu na afisa elimu, deni la kuripoti kazini miaka 11 iliyopita tulishaacha, tulishakata tamaa, tumehama na idara toka serikali kuu mpaka halmashauri. Naitwa nimeshalipwa hiyo hela.
Najua wanaoambiwa sijui kama wanalipokeaje, wanaosikia sijui wanapokeaje. Masikio yako yafunguke na ufahamu wako.
Basi mtumishi, na hiyo ya juzi ikawa ni
Na kuletea hata wateja wa kuku. Hayo ndio makofi ya kununua kuku kweli. Juzi nimeangalia na mimi kwenye mtandao, nimeona kuku anauzwa 300,000, 400,000. Nikaona yai shilingi 20,000. Nikasema ala, kumbe kuna kushinda. Wenye ufahamu wanavuna.
maisha ya kanisa. Mtumishi, nikaweza
Huyu mtu ni mtu mzima. Huyu mtu Ni mtu anaelewa huku ni nje, huku ni ndani. Kama ni kufanikiwa, anajua alifanikiwa. Na katika kufanikiwa kuna kuchapwa. Unajua watu wamenuna, wakikutana na mabaya wananuna. Wasema Mungu huyu hafai, huyu sio, huyo ndio Mungu sasa. Huyo ndio Mungu sasa. Ayubu anasema, je, Mungu, kwa Mungu tupokee mazuri tu na tukipokea mabaya tunalalamika? Mwambie mwenzako usilalamike.
Basi mtumishi, nikafanikiwa kutengeneza gari langu, nikanunua tairi tatu, nikafanya mambo mengi tu na maji nikayafikisha nyumbani.
Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu maana amenirudishia mtoto. Nasema hivyo kwa sababu kuna mtoto wa mdogo wangu alitekwa wa mwaka mmoja. Alimaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo akadanganywa na wenzake, akaambiwa kwamba kuna kazi huko Dar es Salaam. Akaenda. Alipoenda kule aliwekwa kwenye nyumba pamoja na mwenzake, maana walitoka mikoa mbalimbali. Alipowekwa kule kwenye nyumba huko akawa haruhusiwi kutoka wala kwenda popote. Kula kwenyewe ikawa ni shida, kulala ni shida. Sasa nilikuwa nakaa na dada yake. Dada yake alivyonieleza, alisema kwamba baba yake ndiye alimsindikiza na wakaenda wakalipa milioni 5, wakiambiwa kwamba wanaenda kwenye kampuni ambayo watafanya biashara waweze kupata pesa. Mimi nilichukua jukumu nikamwambia yule dada yake pamoja na mtoto mwingine ambaye tulikuwa tunakaa naye, tulifunga siku 3. Baada ya kufunga siku 3 tukatoa sadaka. Maana kabla ya hapo mtoto anapiga simu, naombeni hela ya kula, na yani anaomba mahitaji, na ni kijana mdogo aliyemaliza chuo cha ualimu. Kwa kweli namshukuru Mungu, baada ya kufunga tulipotoa sadaka, yule kijana sasa amerudi nyumbani.
Nataka nikuambie, shetani anatumia watu kuteka watu na kuwaweka chini ya ulinzi. Ibada ya leo itavunja milango na makomeo ya magereza, mateka wote watatoka.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu amenitendea mambo ya ajabu ndani ya madhabahu hii. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, Mungu akanipa kazi yangu.
Wangapi wanataka kazi zao wenyewe? Hata kama wewe uko serikalini na kufungulia kazi yako inayofanana na hiyo hiyo. Unaamini? Unafanya kazi kwa mtu na kufungulia ya kwako.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeajiriwa, baadaye nikapata kibanda sokoni, nikafungua biashara zangu mwenyewe. Wakatokea majirani zangu wakawa wananipiga vita, wanasema hiyo kibanda kitolewe. Kwa kweli mimi nilitoa sadaka kwenye madhabahu, nikamwambia Mungu na kutolea fungu la 10, hakuna atakayeweza kuingia kwenye hichi kibanda. Nilimshangaa Mungu alitenda kitu cha ajabu. Nilienda ofisini nikamwambia mkuu wa soko, nikitoa hichi kibanda nitaweka wapi vitu vyangu? Akaniambia nakupa eneo jingine, toa hicho kibanda nikupe sehemu nyingine.
Hivi mnasikia? Mimi naona kama hamsikii. Jamani, watu nilionao wana masikio. Pokea hivyo hivyo unavyosikia.
Kwa kweli nilimshangaa